Naam, zaidi ya asilimia 40 ya wakazi wa kaunti ya Nairobi wamepitia aina moja au nyingine ya dhuluma za kijinsia.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu kiitwacho Speak Up, Gloria Twoya, afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Nairobi, Tom Lekaba, aliwahimiza waathiriwa hususan wanaume wanaoendelea kuteseka kimya kimya kuzungumza.
Mwandishi wa kitabu hicho ambaye pia ni afisa wa matibabu anasema msukumo wake ulitokana na idadi ya visa vya dhuluma za kijinsia alizozishughulikia wakati wa janga la COVID-19.
Aina zote za visa hivyo katika kipindi hicho vinanakiliwa na kuzua haja ya serikali kutoa uhamasisho zaidi kuhusu uovu huo.
Na ile zile zinaitwa 16 days of activism, tulikuwa pale katika hospitali yetu ya Mukuru kwa Njenga na tuliweza kufungua clinic inaitwa GBV Outreach Clinic, ambao kwa vitu zingine zote iko na kile kitengo cha legal unit ambayo ina offer pro bono legal services kwa wale wote wameathiriwa na hili janga la GBV, ili waweze kupata huduma za kisheria za bure, ili waweze kupata haki zao ambazo wamenyimwa.
It was physical violence, it was sexual violence, all forms of violence went up. So I took it upon myself to ask what I can do to create awareness, just to know what is happening and what needs to be done better. So actually that is when it started. We realized there's so many girls who dropped out of school because they were pregnant, and also because there were so many, the violations were happening in safe spaces, at homes, in churches.
It is upon us as a community to just create spaces for our boys to talk about it, to come up and share the issues that they are going through when it comes to matters gender-based violence.